Hatimaye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam imeanza rasmi kubomoa nyumba zilizojengwa mabondeni, zoezi ambalo lilisuasua kutekelezwa kwa kipindi kirefu na kusababisha kila mafuriko yanapotokea serikali kuingia gharama katika kutoa misaada kwa wakazi wanaoathirika kwenye maeneo husika.
Zoezi hilo limeanza rasmi katika eneo la Mkwajuni ambapo wakazi wa eneo hilo wamekuwa katika hekaheka za kuokoa mali zao pamoja na kudai kuwa hawakuwa na taarifa ya aina yoyote ya kuanza kwa bomoa bomoa na kwamba wamekuwa wakiishi katika makazi hayo mabondeni kihalali huku wakilipa kodi ya viwanja, kuunganishiwa umeme na TANESCO, huku wakidai kushangazwa na zoezi hilo ambalo kwao wameliita ni batili.
Mwanangu mpaka leo unavyoona. Mama mwanangu hatujapewa viwanja. Mimi ni mtu mzima na akili zangu na miaka 54, nimezaa mwaka 60 unavyoniona hapa. Lakini hatujapewa viwanja. Umeona? Tangu tuliambiwa tu kwamba mtapewa viwanja, lakini zoezi la viwanja hatujakabidhiwa sisi viwanja. Unaona? Sisi tunako hatujapewa hata mtu huyu mmoja.
Kuna notice yoyote mzee, unaona, wala taarifa yoyote. Unaona, hii ni shirika toka jana sisi tunafanya magelesho haya. Kuna nani, kuna taarifa za kuangalia watoto wanaishi katika mazingira hatarishi. Ilibidi kama ni notice tupewe notice, unaona.
Afisa mipango miji wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi, Dr. Charles Mkalawa amewaambia waandishi wa habari kwamba wakazi hao kwa muda mrefu wamekuwa wakitakiwa kuhama baada ya kupatiwa viwanja maeneo ya Mabwepande, lakini wamekuwa wakikaidi na kurudi katika maeneo hayo ya mabondeni ambayo ni hatari hususan katika kipindi cha mvua. Amesema zoezi hilo la bomoa bomoa litazikumba zaidi ya nyumba 1500 zilizojengwa mabondeni, ambapo kwa mara nyingine amewataka wahusika waanze kuondoka mara moja na kuondoa mali zao kabla tingatinga halijafika katika makazi yao.
Leo tunazungumza hizi wiki 2 zijazo mvua itakuja tena, bado serikali itaendelea kuingia hasara. Sasa inabidi ifike mwisho serikali ichukue hatua na kuondoa matatizo ambayo wananchi wanasumbua kama haya, kuweza kufanya shughuli nyingine za maendeleo na kuifikisha nchi yetu mahali ambapo inaweza kufika.
Kwani tunakwenda Mabwepande jamani? Kwani mnatuonea hivi serikali? Tuoneane huruma sisi wengine wajane, hatuna wanaume. Wanetu, kwa nini mnatufanyia hivyo? Tumeachiwa watoto. Tuoneane huruma wananchi. Tuoneane huruma serikali. Kwa nini mnatufanyia hivyo?
Mpenzi mtazamaji, hilo ni tingatinga ambalo likitekeleza zoezi la ubomoaji wa nyumba ambazo zimejengwa eneo la Mkwajuni Kinondoni, eneo ambalo ni bonde la mto Msimbazi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Kisa Mwaipyana wa Channel 10.